Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Angalia mambo matatu. Hebu tuangalie mambo matatu ambayo hasa yana dereva anapaswa kuyafanya pia anapokuwa barabarani. Kitu cha kwanza kwa dereva ni kuhakikisha anatafuta vyanzo vya ajali wakati wote. Kujihami. Yaani dereva lazima kazi yake. Wewe unapoanza, kwa mfano unapokuwa umepaki gari pembeni, au umepaki tu huendelee na safari. Wakati ule ni wakati ambao huhitaji kufanya tendo la kujihami, wala kuchunguza, wala kuangalia, au wala kutembeza macho, wala kutabiri. Lakini unapoanza kutembeza gari, hata kazi hii ya kujihami inaanzia popote pale unapokuwa umepaki gari. Tuchukulie mfano uko nyumbani kwako, umepaki gari kwenye parking. Sasa unataka kutoka. Unataka kutoka uende kukote kule, kama unaenda kazini au vyovyote vile. Lakini kumbuka kwamba nyumbani wewe una watoto wadogo kabisa, au mifugo, unaweza kuwa umefuga mbuzi na kadhalika, wakawa wanalala chini ya gari. Sasa wewe unaenda kuliendesha gari bila kuchunguza. Lakini pia wengine watoto unakuta ni watundu sana, wanapenda gari. Wewe unaingia kwenye gari pale, unataka kuwasha, alafu uondoke. Hujafanya uchunguzi wa gari lako na kuchunguza kwamba hao watoto watundu hao wako wapi, wamewekwa mahali pazuri. Sasa ukuta katoto wewe umeenda kwenye gari kenyewe kamejificha kwenye gari au kameenda nyuma kama kanapaka rangi hivi, kana shika shika gari, wewe hujaangalia. Wewe unawasha gari tu, unafanya reverse yako au unaenda mbele, unampitia mtoto. Maana yake wewe hukutafuta vyanzo vya ajali kwa namna moja au nyingine. Ndugu msikilizaji na mwanafunzi wangu wa udereva unayenisikiliza hapa shule ya udereva bora kabisa ya New Vision VTC, tunaangalia jambo lingine la pili kwamba ni kuhakikisha kabisa kwamba wewe umeepuka na umeviepuka vyanzo vingine vyote vya ajali. Jambo la tatu ni kutokuwa mtumwa wa sheria na haki za barabarani. Maana yake ni kwamba kutokuwa mtumwa wa sheria maana yake nini? Sheria imewekwa pale kwamba unapopita kwenye barabara ndogo na barabara kubwa, imesema kwamba barabara kubwa anapopita, barabara kubwa ana haki ya kupita. Wewe unayetoka barabara ndogo unapofika pale ni lazima usimame. Barabara ambazo zina alama wamewekwa stop ili uangalie usalama ndo naingia. Wameweka alama za namna hiyo. Barabara zingine mtaani hazijawekwa alama. Wewe unatoka huko pembeni, huko barabara ndogo, unafika unaweza ukafika unaingia tu moja kwa moja bila kuangalia usalama. Lakini huyu naye anayekuja ni mwenye haki. Sasa madereva ambao hawajui, hawajajifunza au hawajafundishwa udereva kujihami, anachokifanya yeye anataka kusimama kwenye haki yake ya kisheria kwamba mimi ndo nastahili kupita, wewe umetoka lazima usimame. Lakini pia yeye sasa anafanya hivi, anapofika maeneo yale yeye anataka kwenye haki yake ile ile, asimame kwenye haki yake ile ile, anaingia. Kwa hiyo wewe kama wewe ambaye hujui taratibu unaingiza gari, yeye anaingia tu vile vile. Kwa hiyo na wewe ukiwa ni mjinga sasa ambaye hujui unaingiza vile vile. Kwa hiyo akishaingia na yeye mnagongana. Sasa mkishagongana pale utamsikia kama amepona huyu sasa ambaye alikuwa barabara kubwa, wanaita main road sijui, anasema hivi katika utetezi wake, anasema mimi ndio niko barabara kubwa, wewe kwa nini umeleta gari? Kwa nini umeleta gari? Na yule naye anasema mimi, anajitetea naye kivyake anavyoona, aidha hata kama anadanganya au vyovyote vile, naye anazungumza vya kwake. Lakini sasa ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba shida ya huyu ambaye ametoka barabara kubwa inawezekana, yani shida kubwa. Maana hapo tunapoangalia haki tunaangalia wamegongana katika hali gani. Nani ameingia mwingine akamgonga? Kwa mfano yule aliyeingia kutoka barabara ndogo amewahi kuingia, amekutangulia kwa namna yote, afu wewe ukaja ukamgonga, hata kama ni barabara kubwa, utaonekana wewe ndiye mwenye kosa. Kwa hiyo sasa madereva wanashindwa kuelewa. Kwanza kugongana tu kwenye eneo lile, barabara kubwa na barabara ndogo, haimpi tu haki mwenye barabara kubwa tu kwamba yeye basi sio chanzo cha tatizo. Umeona? Kwa hiyo Kuna mazingira wanayochunguza pale. Lakini mimi nije katika muktadha mzima wa udereva kujihami. Tumesema hivi kwamba udereva kujihami ni udereva kuziondoa ajali zote zinazozuilika, hata zile ambazo zingesababishwa na makosa ya watumia barabara wengine na hata hali zisizokubalika. Sasa kama ni kuondoa ajali zote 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 zinazozuilika ziko kwenye usalama mikono yako wewe. Mimi naona kabisa kwamba mimi niko barabara kubwa, naingia niko barabara kubwa, kuna mtu anatoka barabara ndogo, ninaona kabisa mimi pia niko barabara kubwa, iko kwenye, yani bado nina uwezo wa kuiondoa hiyo ajali. Mimi kama dereva aliyebobea katika udereva kujihami na mkufunzi aliyefundishwa vizuri na akaweza kuwa bora kabisa, napokuwa naendesha maeneo hayo, nitakaa kwenye mtindo ule wa kujihami vile vile, nitajihami vile vile kwamba sasa mimi nitamwangalia tu yule, je, napoendesha gari natafuta chochote kile. Kwa hiyo ninapofika eneo hilo ni lazima niangalie hizo njia zinazoingia kwenye barabara kubwa, lazima niziangalie zote. Je, zina magari na hao madereva wanaokuja, je, wanajua? Je, mwingine amesimama kwenye mstari kabisa pale, je, anakusudia kuingia au vipi? Anayekusudia kuingia utamuona tu kwamba huyu lengo lake ni kuingia. Ndio maana nikakufundisha habari za kutazama, habari za kutambua, kutabiri, kuamua na kutekeleza. Kwa hiyo hayo ndio yanapotumika sasa hayo, kwamba nimeshamuona, je, ana tabia gani? Je, anakusudia kuingia? Je, kweli yule anajua kanuni za udereva kweli wa kujihami, au anajua sheria kwamba inampa haki yeye asimame, mimi niende? Kwa hiyo sasa mimi nikiona yeye anaingia, mimi nitasimamisha chombo changu. Tukio la kawaida kabisa, mimi nitasimamisha chombo changu, yeye ataenda. Natakapokwenda mimi nitaendesha gari langu, wala huko mbele sitamfuata wala kumuuliza kwamba wewe mbona umeingia pale. Ninajua kabisa kwamba huyu hana elimu, anaendesha lakini hajui taratibu, au amepuuza. Anajua lakini amepuuza. Kama anaendesha kila siku yeye kweli asijue taratibu hizo. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyosema sasa kwamba usiwe mtumwa wa sheria, kukaa kwenye sheria zile kanuni tu. Udereva kujihami unatufundisha sisi kujikita katika kuondoa ajali, na pengine yani ile haki yako uamue kuikosa, uipoteze, Ipoteze haki yako ya kuta. Kwa mfano nipe mfano. Kwa mfano wewe uko kwenye mataa, ulikuwa umesimama pale kwenye mataa kwa sababu imewaka taa nyekundu. Sasa maana yake unasubiri taa kijani kuruhusu kwenda. Halafu sasa kule upande wa pale mbele laini nyingine wamekwenda, afu wamejaa pale mbele, hakuna njia ya kupita. Je, kama njia ya kupita pale haipo na wewe uko hapa time kuruhusu, unalazimika kwenda na wewe uende ukaunge pale? Jibu ni hapana, kwa sababu kule hakuna njia, unabidi ubaki pale pale usimame mpaka patakapofunguka na usubiri taa nyingine itakayokuruhusu tena. Kwa hiyo huingii tu eti kwa sababu time au time kuruhusu, lakini kule kuna magari mengine bado yanapita au kuna wapuuzi wanaendelea kupita kwenye njia yako pale. Je, unaendelea kwenda kwa sababu umeruhusiwa? Kwa sababu wako madereva katika nchi zetu hizi, madereva wetu, madereva wengi ni wapuuzi. Anaendesha tu yeye, anaangalia tu, anapita. Je, na wewe utaenda tu? Maana sio salama. Kwa hiyo huwezi kupita kwa kuwa sio salama. Kwa hiyo ni lazima tujifunze pia kwanza tujue taratibu na sheria zote na namna yote ya kutumia barabara, lakini pia inapokuja katika mazingira ya hatari tuwe tayari kuzikosa zile haki zetu, yani ili mradi ajali isitokee. Na yule ambaye ameingia kwa makosa, basi wewe usiende kutafuta kugombana naye, wewe endelea kuendesha, ujue tu ni changamoto za kawaida barabarani. Baada ya kuangalia hayo, nitakwenda sasa haraka haraka tena nikupitishe kwenye nguzo tano za udereva bora. Haya yote ndugu msikilizaji ni kufanya dereva uwe bora kabisa katika kuendesha gari barabarani. Sasa basi, ziko njia tano, nguzo tano, ziko njia nguzo kuu tano za udereva bora. Ya kwanza ni uwajibikaji, kwa Kiingereza ni responsibility. Mbili ni umakini, concentration. Tatu ni utambuzi, anticipation. Nne ni uvumilivu, Patient. Tano ni kujiamini, confidence. Confidence. Sasa tunapitia haya haraka haraka, tuangalie uwajibikaji au responsibility. Dereva unapokuwa barabarani ni lazima unakuwa na majukumu makubwa sana ya kuhakikisha watu wako salama, wewe mwenyewe uko salama, kwa sababu unaendesha chombo cha moto. Unaweza kuwepo wewe, kunaweza kuwa na mzigo wowote, na ule mzigo ni wa thamani, gari lenyewe ni la thamani, wewe mwenyewe na wewe ni wa thamani, lakini pia una abiria humo ndani ambao nao tena ni binadamu, unatakiwa kuwalinda. Kwa hiyo unapokuwa unaendesha chombo chako barabarani kama dereva bora, ni lazima unapokuwa barabarani utambue kwamba wewe una majukumu makubwa sana, makubwa sana, na sheria imekupa haki ya kuitwa kiongozi wa hiyo safari. Unakuwa ni kiongozi mkuu wa safari. Kwa hiyo utambue kwamba wewe kama dereva, kwanza wewe mwenyewe ni mtu wa thamani, lakini pia chombo unachokiendesha nacho ni cha thamani, lakini kuna mzigo umebeba nao ni wa thamani, lakini pia kuna binadamu wengine au abiria umebeba nao ni wa thamani, lakini pia kuna watumia barabara wako wengine ambao nao ni wa thamani, wanastahili kuishi kwa amani na kutumia barabara kwa furaha kabisa. Hivyo basi wewe kama dereva ni lazima uhakikishe kwamba unaendesha kwa ubora kabisa, kuhakikisha kabisa kwamba kila mtumia barabara na abiria wako na we mwenyewe wanafurahia, wanakuwa na furaha, wanakuwa na furaha. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano kama hujawahi kupanda ndege, unapo kuwa abiria wa ndege, mkisharuka mkaruka, mnapokuja kupata usawa ule wa bahari, mnakaa sasa sawa sawa, lazima watangazie kwamba sasa tumekaa vizuri, tunaruka kwa umbali gani, sasa furahia maisha. Ukiwa na swali lolote uliza. Ndivyo na abiria wako na watumia barabara wanatakiwa wafurahie maisha, waendelee kutumia barabara zao salama bila ajali yoyote. Kwa hiyo hilo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni umakini, concentration. Katika umakini, dereva ni lazima aendeshe gari lake akiwa makini sana, kuhakikisha kabisa kwamba anajua kwanza, ajue safari yake, plani yake, yani ile plani ya safari ajue. Akishapata safari yake inakwenda namna gani. Lakini pia huyu dereva anatakiwa awe nadhifu, awe nadhifu, awe yuko smart, yani amependeza, amevaa vizuri, alafu yani maneno yake ni mazuri kwa watu wote, yani anaongea maneno mazuri, anawatia moyo abiria wake, yeye yani hivyo yani. Sasa na anasikiliza, masikio yake yako vizuri, hata abiria yake akimuuliza kitu fulani anaweza kumjibu kwa amani na furaha. Yani hayo yote hayo yanajumulisha sasa katika umakini. Umepanga safari yako vizuri, natoka hapa naenda Morogoro, sawa, napitia njia gani, ijulikane. Umeshapanga ruti zako. Huo ndio umakini katika udereva bora na katika udereva kujihami. Nyingine ni utambuzi, anticipation. Utambuzi. Kama dereva anapaswa kujua kabisa kwamba yeye sasa anapita njia zipi, lakini pia aweze kulijua gari lake, yani gari lake analijua, anajua kwamba lina tabia gani. Kwa mfano atakaposikia sauti, mlio mwingine yote wa namna yoyote, yeye dereva ajue kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida kwenye gari yangu. Akisikia labda yani harufu fulani, akisikia harufu ajue hii harufu ni ya nini. Je, clutch inanuka? Clutch inaungua? Au ni harufu ya kitu gani? Au ni moshi, kuna tairi limejamu au hivyo. Anaweza akasimamisha gari akafanya uchunguzi wa gari lake, sio kuendelea tu kuendesha, endesha tu, endesha, kumbe kuna moto unawaka. Baadaye gari limeungua lote, baadaye umeharibu mzigo, umeumiza watu, watu wameumia na kadhalika, umetia hasara, gari yenyewe limeungua, gari la thamani kubwa.
Pengine tajiri amekupa gari lake, amenunua hela nyingi, lakini wewe hujali, unaliunguza. Hayo yote ni sehemu ya nguzo za udereva bora. Baada ya hapo, dereva, nguzo ya nne ni uvumilivu. Dereva lazima awe mvumilivu barabarani, awe mvumilivu kwa watumia barabara wengine, na awe mvumilivu kwa abiria wake. Pale nimerudia tena, endapo dereva ataendesha gari halafu mwingine akajaribu kuingia kwenye njia yake kwa makosa, basi awe mvumilivu, avumilie, amwache yeye, ampe kipaumbele apite, lakini asiende mbele kusimama na kuanza kugombana naye, wewe mjinga, huna akili na kadhalika. Hayo sio tabia ya dereva bora hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo basi dereva mvumilivu ni yule ambaye anahakikisha kabisa kwamba abiria wake wanakuwa na furaha hata kama uko na changamoto. Kwa mfano, abiria anakuambia mimi dereva ninajisikia nimebanwa na haja yoyote. Dereva yule ulishapanga mpango wako, mimi nataka nitoke hapa nifike pale muda gani? Wewe unasema bana, unaendelea kwenda umbali. Wewe huwezi kujua yeye amebanwa kwa kiasi gani. Wengine wanapanda gari wana matatizo ya kiafya pengine. Sasa akikulalamikia unatakiwa wewe utii, uvumilie changamoto za alizonazo abiria wako, uweze kufanya nini? Uweze kwenda, tafute sehemu nzuri, mpeleke amalize shughuli zake, akimaliza mnaendelea na safari. Huo ndio uvumilivu au patience ya dereva bora. Tunapojadili hasa udereva kujihami na tunapojadili hasa dereva bora wa karne hii, ni dereva ambaye anaendesha gari kwa uvumilivu, yanayotokea yote akachukulia ni changamoto za kawaida, lakini pia hata hao abiria alionao wote akawavumilia na wakajisikia raha kabisa, na akasema kweli huyu dereva yuko vizuri, hata chukia kwa changamoto yote, atakisha anawasaidia. Nguzo ya tano na ya mwisho ni kujiamini. Kujiamini ni kwa Kiingereza wanasema confidence, confidence, confidence. Kujiamini. Dereva anapaswa kujiamini kwa maana kwamba ana ujuzi, amekwenda shule, amejifunza vizuri. Kama mimi hapa nimekwenda vyuo, nimejifunza ukufunzi, nimejifunza udereva wenyewe. Kwa hiyo nimefundishwa mambo mengi sana. Kwa hiyo katika ya udereva. Kwa hiyo ni lazima sasa nijiamini. Lakini ndugu msikilizaji na ndugu dereva mtarajiwa au dereva unayoendesha gari leo, tunapozungumza confidence katika driving, isiwe ni ile confidence ya 100%, kujiamini sana kuliko kupitiliza. Mimi binafsi huwa nasema ni vizuri ukawa na confidence kwa 70%, lakini 30% ukawa na kiasi cha kujali, yani kujali, yani kujithamini, kuthamini chochote ulicho nacho, kuthamini wale watu. Kwa maana kwamba unapoendesha gari, unakuta mtu anaendesha gari spidi kubwa, mazingira yaliyopo, anaingia kwenye matatizo, unashangaa gari linaingia kwenye matuta, gari linaruka, linafanya hivi na nini, yeye haangalii tu, anazidi kwenda. Barabara mbovu, yeye haangalii barabara mbovu. Hiyo ni overconfidence. Hiyo ni ujasiri ambao umepitiliza, sio wa kiudereva. Ni lazima uwe na ujasiri uliozidi 70%. 30 hii nyingine ibaki sasa kwa kujali kwamba sasa pamoja kwamba naendesha lakini naogopa, sitaki ajali. Yaani uogope ajali, lazima uiogope. Ogopa kupata ajali. Usipende kitu hicho, ni kibaya. Na unapo jaribu kupata ajali hata kidogo tu, hata gari limekuchuna, ujisikie vibaya siku hiyo. Usipende. Kwa namna hiyo utaweza kuwalinda watu. Kwanza ujue kwamba thamani yako wewe, chombo chako na watembea kwa miguu. Kama wewe unajali upendi kupata ajali, basi usimfanyie ajali na mwingine. Usimgonge mtembea kwa mguu. Yale maumivu ambayo anayapata unaonaje yakikujia wewe? Ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo kujiamini maana yake ujiamini, lakini uweze kuwa makini sana. Ujiamini lakini uweze kuziogopa ajali. Usimona. Uhakikishe kabisa kwamba wewe yani hufanyi chochote tu ajali wala kugombana na watu. Ndugu msikilizaji, tunakwenda sasa sehemu ya mwisho kabisa. Hii sehemu ya mwisho sasa ni sifa za dereva anayejihami. Sifa hizi sasa nitazisoma kama zilivyo. Hizi sifa ni za dereva. Dereva yote ambaye ameiva katika udereva kujihami ni lazima awe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, dereva bora anayeendesha kwa mtindo wa kujihami hapaswi kuendesha chombo cha moto au gari au pikipiki katika hali zinazoweza kusababisha ajali kwake mwenyewe au kwa watumia barabara wengine. Maana yake ni kwamba unapoendesha chombo cha moto uhakikishe wewe uko salama na watumia barabara wengine wote wawe salama. Utakuwa wewe sasa ni dereva bora. Dereva anayeendesha kujihami pia hatoi mwanya kwa watumia barabara wengine kuhatarisha usalama wake. Yaani kwamba wewe hutatoa mwanya, usitoe mwanya. Dereva yote ambaye anajihami hawezi kutoa mwanya kwa watumia barabara wengine waweze kuhatarisha usalama wake. Maana yake ni kwamba utahakikisha kabisa kwamba wote wanaopita, anaendesha chombo cha moto, wewe kazi yako ni kutafuta tu nani anaingia barabarani, nani hajui taratibu, huyu ana nia gani, huyu ana nia gani, yule dereva wa bajaji, huyu dereva wa pikipiki ana nia gani, anaingia hapo au anajua au hajui. Wewe ni kutafuta tu. Kwa hiyo yeyote anayeingia kwenye njia yako, wewe unafanya nini? Unaondoa hiyo, aidha kwa kutekeleza kwa kusimama au kwa kupiga honi au kwa kuhamisha gari lako au kufanya nini, ili mradi hakuna ajali yoyote inayotokea. Dereva anayejihami pia muda wote yuko macho na matendo ya watumia barabara wengine, na huchukua hatua zinazostahili kuzuia ajali isitokee. Dereva anayejihami anakuwa macho kwa watumia barabara wengine wote, lakini pia atachukua hatua zinazostahili kuondoa hali yote ya ajali. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya dereva huyu. Huyu tabia ya dereva anayejihami ni lazima awe na huo uwezo wa kuhakikisha kwamba anakuwa macho kila wakati, macho, tembeza macho, zungusha macho. Kila baada ya dakika 10, 8 mpaka 12 unatembeza macho. Unaangalia mbele kila baada ya dakika 10 tena 8, 9, 10 unazungusha tena. Kuhakikisha kabisa kwamba na kila unayemwona anaendesha gari anatoka barabara nyingine, nani unamsoma ana nia gani huyu? Hata ingiza gari kweli. Kwa kufanya hivyo huwezi utaanza mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mpaka tarehe 31 Desemba mwaka huu huu 22 hujafanya ajali hata moja. Sifa nyingine ni kwamba muda wote yuko tayari kutoa nafasi kwa watumia barabara wengine wasiowajibika barabarani. Dereva anayejihami kama mimi, nitakuwa tayari na huwa niko tayari kutoa nafasi kwa watumia barabara wengine wasiowajibika barabarani wapite, ili mradi usifanye ajali. Kiona tu yeye analazimisha kuingia, mimi nampa nafasi anaingia. Kiona tu yeye ana force kuingia, mimi nampa nafasi anaingia. Kwa sababu na mimi nikiforce, maana yake tutagusana, tutachunana, tutagombana, tutaharibiana siku, matokeo yake atatoka nje, tutaanza kubadilisha maneno. Kwenye udereva hilo jambo halikubaliki. Halafu namba tano. Namba tano tumesema atakuwa tayari kutoa haki yake. Haki yake ndio haki yako, yani uitoe ili mwingine apite, lakini mwende. Manake usiwe mtumwa wa sheria. Namba tano, sita sasa, namba sita, dereva yeyote anayejihami kama mimi ni mvumilivu wa kero za watumia barabara wengine, na huchukua kero hizo, na huchukua kero hizo kama sehemu ya maisha ya dereva, kama sehemu ya kawaida kabisa kwenye dereva. Dereva anayejihami, narudia tena, ni mvumilivu wa kero zote zinazosababishwa na watumia barabara wengine na huchukua hizo kero kama ni sehemu ya udereva. Ndugu msikilizaji na dereva unaoendesha gari kila siku na dereva mtarajiwa, nikwambie tu kwamba ukishakuwa dereva barabarani ni lazima ujue kwamba wapo madereva wasiowajibika barabarani, na ujue tena kwamba kwa kuwa wapo wasiowajibika barabarani, wewe kazi yako ni kuwatafuta wasiowajibika.
Ukishawapata wasiowajibika, unachokifanya ni kuhakikisha unaondoa wewe asiyewajibika apite, wewe upite baadaye bila kinyongo, bila kulalamika, bila kusikitika. Ujue ni changamoto za kawaida. Mimi binafsi huwa sipati shida hiyo na wala sijadili kwamba nibaki nasema yule unaona dereva huyo yani hana akili. Mimi najua kama madereva wengi Tanzania wanaendesha gari hawajasoma shule, na wengine hawataki kabisa kusoma nadharia hizi, kwa hiyo hawana uelewa. Kwa hiyo mimi ninachotafuta ni nisipate ajali. Kwa hiyo mimi naona ni kero za kawaida. Kwa hiyo siwezi kwenda kugombana naye wala kumwambia wewe vipi, mbona umenichomekea. Lakini madereva wengi utakuta analazimisha tu. Hata kama yuko nyuma yako bado anapiga honi, anataka wewe sijui gari upeleke gari wapi apite. Yaani unaona kabisa kwamba jamii ya madereva wengi Tanzania bado hawalijui hili somo la kujihami. Kanuni nyingine au sifa nyingine ya mwisho, muda wote yuko macho na hali zisizokubalika. Yaani dereva huyu anayejihami kama mimi nitakuwa tayari kwa hali zisizokubalika. Maana yake zisizokubalika ni hizo, naendesha gari wakati wa mvua inanyesha, barabara iko hivi, miundombinu iko vile, au madereva wasiowajibika. Nahakikisha kabisa kwamba niko makini na wao. Niko makini na, niko macho na wao kuhakikisha kabisa ni salama. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa shule bora kabisa ya udereva New Vision VTC, nikushukuru kwa kunisikiliza, kwa kutoa muda wako uweze kunisikiliza. Ulikuwa na mkufunzi bora kabisa kwa kutokea katika Tanzania. Naitwa Teacher Biggie the Finisher. The Finisher maana yake ni mtu anayetengeneza madereva wakawa bora, au anatengeneza kitu chochote kile kikawa bora zaidi. Yaani umefundishwa, lakini yeye anakuja sana kama vile kufanya decoration. Yaani mimi kazi yangu ni kufanya decoration kwenye ubongo wa madereva wote waweze kuwa bora zaidi. Karibu sana shule, napatikana shule ya udereva New Vision VTC inayoendesha mafunzo Dar es Salaam. Tuna matawi mengi sana. Tunapatikana Holland House iliyokuwa miundombinu ya zamani hapa mtaa wa Samola. Tuko mkabala na KCB Bank, lakini pia tunapatikana mtaa wa Samora karibu na salamu ya askari kwenye jengo la Kevin House lenye discount supermarket. Lakini pia tunapatikana Kigamboni Kijaruba Maweni, lakini pia tunapatikana Kigamboni Feri mkabala na kanisa la KKKT, lakini pia tunapatikana Morocco daraja la Mwendokasi, lakini pia tunapatikana Lumumba shule ya msingi Mnazi Moja, tunapatikana mtaa wa Tandamti, pia tunapatikana Magomeni Usalama, pia tunapatikana Banana, Gongo la Mboto kituo kipya, Buguruni Sheli katika shule ya msingi ya Hekima, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao. Tembelea The Judges Media. The Judges Media, andika tu The Judges Media, una subscribe. Kisha subscribe utapata tu mafunzo mengi mahali hapo utajifunza, lakini pia unaweza ukajiunga na sisi kwenye shule zetu. Tunafundisha kisasa kabisa. Kisasa kama wanavyofanya China, wanafanya Uingereza, wanafanya Japani, wanaofanya nchi zote zilizoendelea. Ndio maana ukienda nchi zilizoendelea hutakuta ajali. Hawafanyi ajali namna yoyote. Kwa sababu unakuta dereva amejifunza vizuri, amefundishwa vizuri, lakini unapomfundisha mwanafunzi kwenye pressure, unampeleka barabarani, siku ya kwanza unampeleka barabarani anatengeneza pressure na kuwa ni mwoga. Lakini wale wenzetu wanakuwa wana system za kisasa. Mtu anakaa pale kwenye system za kisasa, anafanya driving yote, akitoka anaingia barabarani anakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo nami nikukaribishe New Vision, tuko vizuri sana, tunafundisha kisasa kabisa kama wao wanavyofanya, na hutajuta kujiunga na sisi. Ada zetu ni nafuu kabisa. Lakini tunapatikana pia kwenye mtandao. Kwa mfano, ukienda Facebook New Vision, ukienda Instagram unaweza kuandika New Vision Driving School au kuandika The Judges Media utatupata. Ukienda Google andika tu New Vision. Ukiandika tu New Vision utaiona.
Kwenye Google utapata tuna website nzuri kabisa. Ile website iko vizuri kabisa ambayo ukienda kwenye website unapata gharama zetu zote, unapata kila kitu. Lakini pia tunapatikana kwenye simu zetu ambazo zinapatikana kwenye nani, kwenye channel ya The Jazz Media. Lakini pia unaweza ukapiga 0783 84 70 04. Utaweza kuongea na utawala wa New Vision VTC Driving School. Karibuni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.